Miongoni mwa kazi zako bora kabisa ni nyingi, by the way, na nimeziangalia tu za hivi karibuni, ambazo nataka pia watu wajue kile Inno ambacho nakifanya, au sio?
Okay.
Ni nimezitoa kwenye peji yake ya Instagram, na wewe wakati tunaongea hapo utakuwa unaziona hapa. Sasa tuanze na hii hapa. Hii ni ya hii gari.
Oh.
Mzee, hii picha hatari sana hii. Hizi tunazionaga tu kwenye magazine makubwa ya Marekani huko. Nani wanaziita retouch yako ya color ni amazing mzee. Hii ilikuwa ni kazi ya nini?
Asante sana. Hiyo bwana, it was just 3-4 months ago unajua nilikuwa kama vile nimechoka kukaa Bongo kwa muda mrefu, nikasema ngoja niende Dubai because najua kule kuna opportunities nyingi, ngoja let me go to Dubai and see kama ninaweza nikapata any chances.
Okay.
Plus najua marafiki wengi wapo kule Dubai, nikahisi kama vile nikienda Dubai nita contact hao watu ambao wananijua tayari kwenye Instagram, nione what I can do.
Yeah.
So rafiki yangu akanipeleka kwenye this car showroom. It's a rich man's showroom kwa sababu hapo watu wanakuja kununua magari hapo, hamna mtu chini ya milionea kwa dola. Yani nikawa naonyeshwa tu nilipokuwa kwenye showroom kwamba unamwona yule pale, that's a rich person from Russia, that's a rich person from mimi siwajui.
Yeah. Yeah.
Naonyeshwa kwenye Google nakuta kabisa huyu mtu ni worth $100 million. Sasa siwajui, naona hapo hapo na magari yote pale yote ni hamna gari less than dola 200,000, 300,000, yani like that.
I see.
Kwa na hayo magari yote ni 2021, 2022. Nikaa napiga picha. Kupiga picha waliniruhusu tu nipige picha, wanaruhusu watu kupiga picha. Kupiga picha Dubai yani wako very like this, wakijua wewe ni content creator yani wanakuwelcome.
Yeah.
Kwa hiyo kupiga picha ile nilipomuonesha ile sales wa hiyo sehemu, akaniambia your work is really good, I want you full time hapa kwangu, how much do you want? Sasa mimi nikasema mimi nimekuja hapa kutembea tu, nimekaa wiki mbili tu tayari nishakuwa attracted kupewa full time, yani kulipwa. Nikamwambia how much do you want? Yani usiangalie chochote kingine. Mimi nakuuliza wewe kama wewe, how much do you want? Nikamwambia but I need to go back to Tanzania, nina kazi fulani ya project nyingine naisubiria inakuja, sasa sijui itakuwaje. Nikamwambia it's okay. Ukiniambia sasa hivi tukikubaliana, wewe nenda Tanzania, when you are ready and done with that, tunakulipia tiketi yako, unarudi tena hapa na visa tunashughulikia sisi. How much? Sasa hapo ndo akaniacha kwenye wakati mgumu because sasa nilikuwa hata sijui living cost ni shilingi ngapi. Mimi nimekuja pale ku travel mwezi mmoja nielewe living cost. Yeah, the pay was really good.
Okay.
Lakini ndo nikakataa, yani hadi leo nikiwaza hiyo nasema kama vile da, labda everything happens for a reason, lakini the pay was very good.
Kwa hiyo ulikataa hii kazi?
Nilikataa kwa sababu nilikuwa nisha promise kazi zingine huku mwezi wa 7. Yes, kuna wadada fulani wanaitwa Imara Retreat.
Yeah.
Nilisafiri nao au kila mwaka wanakuja mwezi wa 7, afu ningechukua hii hapa nisingeweza kurudi kule. Yeah, lakini ndo nikashindwa kuichukua yani. Yeah.
Bwana, hizi picha ni kali mzee.
Kwa hiyo imagine yani nilikuwa sija edit kama unavyoona hivyo, lakini wakataka kunipa kazi.
I see.
Yeah, so that's the story behind.
Okay. Yeah. Bila shaka umeziona nayo mwenyewe. Then kuna hii hapa video. Hii ndio pale pale au?
Hapo hapo. Huyo ndo alonitambulisha kwenye hiyo kampuni hapo.
Okay, ngoja nipunguze sauti. Okay. Ah, mzee, shots kali sana mzee.
That was the guy anatokea Rwanda, anaishi Dubai muda mrefu sana, na yeye ana deal na yani rich people. Yani clients wake wengi ni matajiri, either government officials au mtu yote ambao anahitaji kununua the latest cars, wanamcontact yeye, anapata commission yake kubwa sana. Yani
Ulitumia kamera gani kwenye kazi?
nimetumia Sony A7C.
Okay.
Yeah.
Wow. Haya. Hii hapa. Hii ni drone.
Hiyo ni drone iko hapo ni Zanzibar.
Hii ni wapi? Zanzibar hii.
Kuna kisiwa karibu na Zanzibar kinaitwa Niamembe Island nadhani, yeah.
Okay.
Iko kisiwa kilikuwa kina restaurant pale, unaona kwenye ule weupe pale pale, yeah.
Hapa.
Kuna restaurant imejengwa hapo. Sasa kuna watu ambao wamekodisha iko kisiwa wakajenga restaurant yao luxury pale, walikuwa wanataka kuimarket. Kwa hiyo ndo tukaenda tukakutana nao, tukapanda boti kwanza hadi pale like 45 minutes. Ukifika pale ndo kuna some very nice luxury restaurant. Ukikaa pale unaweza ukasahau upo kwenye kisiwa.
Yeah.
Yani the water is so clear, kuna wifi, kuna umeme, unasahau kabisa kama hapa yani upo surrounded by water, alafu nyuma huko ni msitu tu.
Ah.
Wakenya ndio walikuwa na Iran, lakini for now I don't know what's going on, kama inaendelea hiyo biashara or not, but it's a very nice location ambao wana plan kujenga kama rooms pembeni hapo.
Oh yeah. Ndo hii hapa vile vile.
Ndio kupo hivyo, yani
Yo, hapa tunaiona vizuri hiyo restaurant.
sometimes the tide ikiwa chini, hiyo sandbank unaiona hapo, unaweza ukatembea kwenye mchanga hapo, afu wamejenga kama kivolleyball kwa watu wanaweza kacheza volleyball hapo.
Oh.
Yeah, it's very, yani kwetu kuzuri in short.
Beautiful. Okay, sawa. Haya, kuna hii hapa nyumba hii hapa. Hii nyumba watu wanaweza wakafikiri China ama ni wapi, lakini hii ni Dai.
Hiyo ni Magomeni, ndio.
Magomeni. Hii ni nyumba mtu anaishi ama ni?
Hiyo ni nyumba ya mtu binafsi, nyumba ya mtu binafsi amemjengea mke wake wa pili, Mtanzania.
Okay. Wow.
Ina vyumba almost 9, I think, even more, I don't know, lakini yeah, it's very nice.
Cheki ndani. Watu kwenye comment niliona wanashangaa sana, wanasema hii nyumba iko wapi?
Hiyo nyumba imekuwa designed by kampuni moja ipo hapa Dar es Salaam ya Waturuki, ambayo ndo ofisi zake ziko pale Mikocheni Plaza.
Yeah.
Yeah. Na hisi ndo hao hao wenye Mikocheni Plaza ndo wenye,
Sio advent nini wale? Sio wale noma sana wale.
hata sijui majina yao.
Add something.
Yeah.
Okay.
Ukienda tu pale floor ya kwanza tu Mikocheni Plaza utaona ofisi yao Waturuki. Yeah. Ndio wana deal na hiyo interior na finishing, kila kitu. Kila kitu imported from Turkey.
Oh. Okay, sawa. Hii hapa picha watu wanashangaa sana yani. Hii imepigwaje hii? Of course ni drone shot, lakini unapataje kitu kizuri kama hiki? Uwanja wa Taifa, Benjamin Mkapa Stadium.
Hiyo kwanza unabidi drone unaipaisha juu sana ili uweze kuiona uwanja wote kwenye screen yako, alafu una make sure unaiweka center kwenye screen yako, unaiweka uwanja center. Alafu kuna setting pale ya kupiga picha, una shoot kinaitwa long exposure, manake yenyewe drone automatically ina regulate mwanga unahitajika kwenye kupiga picha ukitarget focus yako. Kwa hiyo focus yangu mimi niliweka uwanja, kwa hiyo everywhere else pembeni pakawa dark, focus ikawa kwenye mwanga hapo, alafu ndo unapiga picha yenyewe ina regulate, inatumia mwanga, inachukua mwanga mwingi lakini kwa high quality, alafu baadaye unafanya editing ndo unaifanya inapendeza zaidi.
Hicho unachokisema ni kitu cha muda mrefu ama ni haraka?
Unaipeleka tu drone juu, ukiwa na experience hata dakika 5 nyingi, ya labda dakika 3, yeah.
Yeah.
Ni kama vile unakimbizwa vile,
Unajua hii picha ilivyo ni sawasawa na nichukue kamera hapa afu nipige kitu kiko hapa tu, ndivyo inavyoonekana.
alafu upige
Can you imagine hiyo drone ilipaa umbali kiasi gani?
unaiweka speed, high speed, alafu unaenda juu haraka ili watu wasijue nini kinaendelea, alafu ikiwa juu kule unaipoint chini hivi, alafu unaipoint ile kamera chini hivi, alafu ndo unapiga picha. Unaweza kupiga angles tofauti tofauti, you try and fail, try and fail mpaka uone ile ambayo ime focus vizuri, alafu unaishusha tu basi.
I think sijawahi kuona picha kali ya drone ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama hii ulioipiga wewe.
Ya uwanja kama
This is the best.
itabidi ni print kabisa, nilipie copyright kabisa.
Yeah, hii I'm telling you this is, yani mtu atajiuliza hii ni Tanzania hii? Kwa sababu mara nyingi tunaonaga maviwanja ya Marekani na nini, kwa sababu tu ya aina ya picha iliyowezesha drone ipige katika angle hiyo, aerial shot.
May I believe kwetu kuzuri just depends how you display it, kwa sababu mimi kama Zanzibar ni kuzuri sana. Ukienda sehemu nyingi nyingi tu, yani ukipiga hata na simu inategemea tu how do you use your camera. Simu yako inaweza kufanya vitu vingi tu vizuri, lakini experience ile, mimi zamani nilikuwa sijui kupiga picha, hata drone nilikuwa sijui. Drone nimejifunza kwa Mrussia kule China, alikuwa na drone, namwangalia anavyofanya na mimi na try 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 hivyo hivyo, yani nothing, sijasomea anything. Mimi nimejifunza kwa watu ambao wanajua. Yeah.
Lakini pia na kipaji hicho sio kila mmoja anaweza kufanya hivi. Anyways, kuna hii hapa nyingine. Hii hapa ni daraja la Tanzanite
Tanzanite kipindi cha event ile ya
ya Heineken na ilikuwa ni UEFA, eh?
yes,
Yeah, kwa nani finali. Ulikuwa umekaa wapi hapa? Hapa ni drone.
katikati kule kwenye city zile.
Kwa hiyo ulienda afu ukapiga kwa nyuma.
Yes, yeah, inaweza kwenda distance kama kilomita 10 hivi, lakini na height inaenda 500 Height, but because of the regulations za nchi zetu, height haiwezi kwenda juu zaidi ya 120, lakini you can still keep on going up.
Ah.
Kwa hiyo hapo nilipeleka this direction ili nipate urefu wote nione daraja, afu ilikuwa nawaka hizo taa, so it looked very colorful.
Yeah.
Yani inaweza ikaenda mbali sana.
Unavyoongea ni kama rahisi sana mzee. Ah, very very beautiful picture. Yani ukiona hivi na mataa na zile combination ya rangi hivi, it's amazing.
Rangi, yes. Hasa sisi kwetu hatuna taa nyingi sana, ndio maana ukipigaga picha nchi za Ulaya kwa unakuta hata na simu inapendeza, kama Dubai, China ndo hatari kuliko hata Dubai, yani China wanaongoza zaidi, lakini kwetu ndo tunajaribu every time, unakuta sehemu moja ina taa surrounded by darkness, yani giza tu.
Yeah. Mataa ni mengi, kwa hiyo inapendeza kama Dubai hivi nini. Ah, China tane.
Kwa hiyo yani ndo challenge yetu sisi ya huko.
Oh. Okay. Hii hapa Lamborghini.
Lamborghini hiyo ni Dubai, au ni watu wengine.
Hii ni Dubai bila shaka. Ndio hao jamaa hao. Hii ilikuwaje hii?
Hii ilikuwa my friend alikuwa wamepata kama ka project ya kushoot hizi luxury car ambazo ziko sponsored by a car showroom, car rental company. Kuna car rental companies nyingi sana Dubai za luxury cars, so they wanted content kama picture and video. So mimi I was like, let me go with him, sina anything to do, nimekuja to Dubai to get ile exposure na connections, let me go and test myself. I've never shot a nice car, luxury car kama hivi, kwa nini siende nikajitest?
Yeah.
So there were two cars, there was a Lamborghini and a Ferrari. Mi nikamwambia mi niachie hii hapa, wewe chukua Ferrari yako, alafu tutaona mwishoni who has what video. So me, I shot this one, yeah, akashoot Ferrari. There's another, labda kwenye Instagram yake ukiangalia ndo utaona his video for Ferrari. Mimi I shot the Lamborghini and I did my best na kikamera changu kidogo and everything, and I made it like that in 60 seconds.
Yeah.
So I believe I can do more car videos kwa kutry to. Yani this was like, kwanza ungetuonea huruma, tulikuwa tunatoka jasho nje, kuna degrees 35, 36 joto, lakini we made it happen like that.
Yeah. It's beautiful, man.
Yeah.
Kwenye ile inao move ulikuwa umekaa wapi?
Gari na move au kama nikiwa nje ya gari nipo kwenye G-Wagon.
Gari na move. Eh. Ah.
Yani kuna magari tu ya kifahari mengi.
Gari huko kwenye gari la kifahari inashitua gari la kifahari jingine.
Yani usichezee na Dubai.
Ah, crazy man.
Yani ukitaka kukimbiza gari la kifahari linaletwa gari la kifahari lenzake.
Ah?
Kwa hiyo nipo kwenye G-Wagon latest, sijui hata model gani, dirishani nimeng'ing'inia hivi, nimeshikilia kwa kamera na ning'inia hivi.
Eh.
Na ishoot hiyo ya pembeni.
Ah.
Ukiona nipo ndani ya gari nimekaa pembeni ya jamaa, nimevaa mkanda, nimeshikilia, afu ndio maana unaona screen inatingishika hivi.
Eh. Eh.
Sio kwa sababu natingisha mimi, speed ya hiyo gari akisema nikimwambia okay let's go, inavyo pull ni kama vile upo kwenye runway ya ndege, yani unaenda backwards, yani na kupeleka hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ile shake ile.
Ah.
So it was like so many takes, kwenda na kurudi hapo kama mara 15 hivi kupata tu kiclip cha sekunde 60.
I see.
Yeah.
Well. Ana content nyingi sana amazing. Hizi ni chache tu na nimezichukua tu za juu juu hapa. So kama nataka kwenda kuangalia anachokifanya zaidi, nenda kwenye page yake ya Instagram, Inno Stuart. Ana content amazing sana, na kwa sasa kabisa nadiriki kusema ni miongoni mwa photographers na videographer hatari kabisa hapa nchini Tanzania. Unaona jamaa wa Dubai walivyotaka kumchukua, yani kwa sababu ya kazi ambayo wameiona. Well, niliona uko na umepiga picha na Ose, moja kati ya videographer na photographer wanaofanya kama wewe noma kabisa.
Ah, Ose is good.
Yeah.
Yeah, I can say Ose is a good guy and anaweza kazi yake.
Yes. Ni mshikaji?
Ni mshikaji wangu, ni Mchaga mwenzangu.
Okay.
Yeah, and I know he's more pia kwenye YouTube.
Yeah.
Mimi I cannot record myself. Like this is my first time. Kamera anaongea muda mrefu.
Kamera shy, lakini wanaanzaga hivyo, lakini baadaye wanakuwa hatari.
Yeah. True. Yeah, Ose is good. He's a good photographer. He's good in video now. Like when I see it before and now I see he's really good. Na anajua ku utilize any camera from Sony to Canon. Hata mimi mwenyewe nimeomba ushauri kwake kwenye sana sana kwenye colors, kwa sababu I did not take too much time to improve my colors. Hata kama unavyosema mimi rangi zangu ni nzuri, sometimes naonaga mimi rangi zangu sio nzuri, lakini ndio hivyo, everyone ana different eyes.
Yeah.
So Ose is good at his part, and there's a lot of good people out there.
Yeah.
They just need to wanahitaji tu kutoka nje, kwa sababu I think some of us tunapataga tatizo la kuwa comfortable, tunakaa sehemu moja, pata hela, kazi umefanya chache chache, unavimba, unaona kama vile you're done and you don't want to explore and get to know more and more people.
Yeah.
Kama mimi nilivyoenda Dubai, nilikuwa nimesave save hela, nilikuwa na plan nayo, nikasave hela, nikasema let me try and go outside and challenge myself. Yani I don't want to be too comfortable nyumbani. I was too comfortable hapa.
Yeah.
I felt like kama silipi rent, nakaa nyumbani, hata kama sikai na wazazi, lakini vitu kama hivyo, you feel comfortable, kama vile unaweza tu uka relax. Sasa ukienda nchi zingine, unaanza rent, unaanza kula, unaanza wapi kutafuta hela, na unaanza jinsi ya kuji market mwenyewe ukikutana na different clients. Kwa ile unakuwa unaanza kufeel professional, unaanza kujikuta kabisa kumbe kuna watu kama mimi, even younger than me, they do stuff like me, even less quality than me, na wanalipwa vizuri. Alafu mimi nipo zangu hapa Tanzania nafanya with high quality na waza sana na kila siku na kesha, alafu nakuja kulipwa vihela vya, yani vihela vidogo sana, hadi unajihisi kama vile yani, "Da, sasa hapa how many jobs should I do to just make it kupata hata tiketi?"
Yeah.
Lakini ukienda kule unakuta yani unafanya kazi moja, yani they value, wanakulipa hapo hapo full. Example ndio hivyo ya Dubai, and unakutana na watu vijana vijana tu, yani nilikutana hadi na Wakenya wana shoot events kwenye club, hadi nikawa najiuliza, "Wow, you like your job?" Anaambia, "Yo, Dubai is nice, man." Kaambia basi huyu hapa inaonekana analipwa vizuri kuliko hata kwao Kenya. Na most people, they don't only do one job, you have to multitask. Kama nilivyokuwa China, nilikuwa nafanya business na hii kazi ya photography na video, lakini toka nimekuja Tanzania mostly na focus kwenye business na Kichina na order vitu. Mara chache sana napata kazi za kufanya za kushoot hapa Tanzania, lakini nikizipata I do my best. Sasa when you're in foreign countries, you always have to be ready to work two ways at the same time every day. Unaamka asubuhi, unadeal na Wachina, unafanya biashara, jioni una kikazi, unaenda kushoot. Kwa hiyo you keep yourself busy, you can see income coming in ya kutosha. Lakini ukikaa hapa, yani I remember when I came from Dubai, nilikuwa nimefanya kazi moja tu Dubai, nilibahatika nikapata kazi mbili. Ile kazi ya mwisho nilifanya kama Ijumaa, nikampa client Jumapili kazi yake. Wiki ijayo Ijumaa nikawa narudi Tanzania. Jumamosi yule ile client ya last week akaniambia ananiita nije nifanye tena. Alikuwa hajui kama nimerudi Tanzania.
Yeah.
Akanitumia message WhatsApp, "Hey Inno, are you still around? I liked your work last week. Can you please come by and do another event for us?" Nikamwambia, "I'm sorry, nipo Tanzania, nimeingia jana." "Oh, okay, I'm so sorry. Basi next time you come back, let me know." Nikajiuliza sasa hapa nimerudi Tanzania, the whole month nilivyorudi sijaingiza hela, na kule nimetoka tu kuambiwa tu, walijua nipo, waliniita every week. Sasa imagine kushoot event na picha and they pay really well, yani more than 1 M T shilling just to shoot an event for 3 hours, 3 4 hours, more than 1 M T shilling, picha na video.
Yeah.
Though the expenses ya kuishi ni juu, lakini ukijibana vizuri, ukiweza kutokuwa na matumizi ya pombe, sigara, shopping shopping, kupeleka peleka watu vidates dates, hela yako utaiona.
Kubwa, yeah. Na unazungumzia hivyo, inaweza ukawa ndo hivyo umeshajulikana. Imagine una kazi kila siku ndani ya mwezi. Can you imagine hela utakayotengeneza?
Unaoleta hadi mtu akusaidie kutoka Tanzania awe assistant wako, afu atakusikiliza wewe kwa sababu wewe ndio umemleta.
Yeah.
Yaani kazi zitakuwa nyingi, utakuwa unaiona hela.
But inabidi urudi Dubai mzee. Nahisi utapiga hela sana.
Inshallah. Tuombe Mungu tu, soon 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 naweza kashangaa ghafla kama unanifollow Instagram, unaona tu ghafla niko Dubai.
Oh, okay.
Yes, thank you.
All the best. Ose, speaking of Ose, aliweka wazi kabisa.
Yes,
Kuna wakati ali go through some issues, stress ya maisha ya photographer, hasa hizi za events, hizi harusi, mtu hajaridhika na hii, akaachaga kabisa, akaingia tu kwenye travel.
travel.
Unaona, na mpaka sasa hivi anafanya, akikupiga picha kama ni mtu labda ni mshikaji wake, lakini sio commercial kama zamani. Nataka tu nijue ugumu wa hii kazi ni ipi, hasa kama unafanya kwa ajili ya clients.
Au hizo kama za harusi, za nani,
Kwa ujumla zote tu.
ugumu bwana. For example, hata mi harusi nimeacha.
Oh.
Harusi nimeacha, sio kwamba nafanya harusi, but I tried to do, lakini nikaona zile challenges za baadaye kuja kusumbuliwa picha nyingi, unabidi edit picha nyingi, videos zinahitajika nyingi, mara kuprint, mara anakwambia hajaona picha za shangazi, mjomba ambao wajui.
Yeah. Yeah.
Yeah, unakuta ndio hiyo. Afu pia delay payment, unakuta sometime mnakubaliana kwamba siku ya harusi, kabla ya harusi unabidi unipe deposit, afu siku ya harusi tunavyoshoot, kabla hatujafika ukumbini kule lazima umalizie ile last payment, lakini unakuta sasa unakuwa mnaanza kusukumana sukumana, ni kabla ya sasa.
Yeah.
Sometimes unakuta hata sisi photographer au videographer tunakataa kushoot pale bwana harusi na bibi harusi wanapoingia kwa sababu hatujamaliziwa. Yeah, tunakataa, tunaweka kamera chini, wao wanabaki tu wanashangaa mbona hamna mpiga picha, kwa sababu tunawadai.
Nagoma pale.
Ishatokea mara kibao, mimi nishaziona. Sijaajiriwa mimi, nimeenda pale kama assistant, lakini naziona hizo tatizo zinachosha kwa sababu wewe upo nao toka saa 2 saa 3 asubuhi, unakuja kumaliza saa 8 usiku. Yani that's more than 12 hours of working.
Yeah.
Kwa hizo ndio challenge za harusi. Na clients wengine unakuta wanakwambia hawana hela, wanataka kazi fulani ambayo ifanyike kama wanavyoona kwenye page yako, alafu unajaribu kuwasaidia kwa sababu unaona kama vile okay, it's the first time, let me try and just go. Unafika pale according to what they told you mwanzoni na unavyoifanya pale, wana exaggerate, wanataka vitu vingine extra. Naomba basi nichukulie na hapa, naomba nichukulie na kwenye ile video uliochukua, basi unaweza kunitengenezea kipande kingine. Yani wanaiongea kama vile kama unavyoona tu basket kubwa ina vikorokoro, unaweza ukachukua tu hapo ukaweka pembeni, au kama ukarudisha badilisha hivi.
Kitu rahisi sana. Yeah.
Kama mimi nikikutengenezea video ya event nzima, nimechagua nyimbo, I edit according to the song. Ukiniambia nibadilishe nyimbo, basi bora ungenipa nyimbo wewe unaotaka mwanzoni, kwa sababu nikibadilisha nyimbo inabidi nibadilishe zile cuts zinavyoendana na beat, ili nyimbo video akiangalia mtu anakuwa na ana enjoy, zina sync.
It's in a sync.
Sasa unavyonipa different tempo ya song, unaniambia nikakae chini ni edit upya, kwa sababu lazima nikaedit upya. Hizo ndio challenge. Alafu unakutana na mambo ya kuaibishana. Sometimes unaweza kujikuta unaanza client anataka kuaibisha tena kwenye social media, sijui na nini, huyu mtu sijui ipo hivi, picha zangu amezifanya vibaya vile.
Yeah.
Yani nimeona watu wamepitia hivyo vitu, sio mimi, kwa sababu mimi najaribu ku avoid watu.
Yeah.
Kama nikumtajia mtu bei akisema ah, you know it's expensive, naambia it's fine, mimi nipo nyumbani, kwa hiyo I'm comfortable. Ndio hiyo naikimbia hiyo comfortability hiyo. Umeona hiyo kwamba yani mtu hata kwambia kazi fulani afu kumwambia bei akisema eti it's too expensive, naomba upunguze. Ukiwa hapa unaweza kusema it's okay if you cannot pay, mimi nitakaa tu nyumbani, sitaki kujistress. Sasa kwa nchi zingine hizo huko unakuta bei yako ikiwa imesimama hivi, watu wataku approach, watajitafutia hiyo hela, watakuja watakulipa. Yeah.
Okay.
Yani hizo challenges alizokuambia Ose is the same challenges tuna face wote.
Yeah, ni kweli kabisa.
Hizo hizo.
Do. So uko available kwa music video mtu akitaka kufanya nawe?
Yes. Niko available for music video, tukiongea na tukakubaliana budget and time, everything is possible. Ni kwamba tu at the moment watu wakini approach wanani DM, wananitumia tu message afu na nyimbo yao, afu sielewi chochote. Yaani nishapokea hizo nyingi, mtu anakutumia tu DM kwenye WhatsApp kwa sababu namba yako ipo pale juu, anakutumia oi, anakutumia nyimbo nyingine pale, message nyingine inaingia nyimbo, afu najiuliza who's this sasa. Ananiona kama vile mimi Mungu labda nitaelewa anachokitaka, sijui, kwa sababu unatakiwa uexpose nyimbo yako tu hivyo hivyo. First plan, we meet, we talk, okay, can I listen to your song, then uniambie, then we can discuss about what are the requirements of your song, unataka iweje, video iweje, and then pale najua budget inakuwaje. Sasa unanitumia tumia hivyo, alafu naambia nisaidie mimi mdogo wako, sijui na nini. Mimi mwenyewe mbona sijasaidia kununua equipment, nimenunua mwenyewe na hustle yangu. Sasa nikusaidie wewe kivipi? Nitasaidia watu wangapi? Mimi sijui hicho.
Sio kazi rahisi.
Sio rahisi.
Maana sio charity au una donors wanakupa hela za kuweza kugawa bure.
Mimi sio charity. Mimi sio NGO.
Haiwezekani. Well, kikweli mimi I'm a fan of your work. Ni shabiki wa kazi yako. Wewe ni noma sana.
Asante kaka.
Nadhani Watanzania wengi kupitia interview hii, wale waliokuwa kufahamu wataanza kufahamu hapa na kwa kufuatilia zaidi. Naona ukifanya mambo makubwa sana mzee.
Nataka nifanye makubwa zaidi. Yeah.
Mipango ni mikubwa.
Yani zaidi. Sitaki, yani sijui nisemeje. Mungu anajua, mimi sijui.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Na wazazi wana support hii career yako?
Yes, wana support kwa sababu mwenyewe na multitask. Yeah, yani I maintain kote kote, Chinese business and photography, videography, and kama kuna any other future investments za kazi zozote, I always let my parents know, wanaelewa nini kinachoendelea, wananipa ushauri to take it or not to take it. Yeah, yani nawashirikishaga.
Okay.
Nikisafiri, ukiona nimepost na safiri kikazi, wanajua. Yeah.
Na ulichosomea ukifanyii kazi wewe?
Ndio hiyo business. Yani ninavyosema ninavyofanya fanya family business, ndio hicho nilichokisomea.
Yeah. Oh.
Yeah. Yani hii ni hobby ikawa kama kazi ya pili.
Oh, nice.
Kwa hiyo it's two jobs in one.
Na Kichina unakipiga fresh kabisa.
Yes.
Nakipiga. Nakipiga vizuri, kutaka tuongee hata sasa hivi.
Tufundishe nini bwana Inno hapa Kichina hapa?
Labda
Asubuhi kwa mfano na salamu zinatofautiana pia kama okay, asubuhi salamu ikoje?
Yes, asubuhi Zao Shang Hao.
Za shang hao. Maana zao
Zao Shang
shang hao.
Hao. Yes.
Zao shang hao.
Manake good morning.
Ah, zao shang hao. Hiyo ni asubuhi.
Yes. Afternoon ni Zhong Wu Hao.
Zhong hao.
Yeah.
Mbona sio ngumu sana. Kulinganisha na Kikorea watu wakiniambiaga niseme, I think Kichina kama kina vibe fulani. Okay.
Kwa sababu nakiongea mimi.
Unaturahisishia.
Ukiwa darasani unaona kama vile mwalimu anakataa kukubali tu. Kila unapomwambia hivyo hivyo anakuambia no, sio. Good night unasema good night unasema one an, one an maana yake good night. Lakini ile good evening ni wan shang hao.
One. One shang hao.
Ile ile hao, wan shang hao.
Okay. Ya asubuhi ilikuwa
Zao shang hao. Yani zao na one.
nilisema nimeelewa wakati nishasahau.
Umeona sasa? Yani ndio maana nikachukua Kichina baada ya graduate, nikasema hebu nikasome for fun, lakini
Ukomea nacho vizuri.
ni kigumu. Upo darasani na watu wamekuja na mtu na mke wake ndo classmates zako. Watu wametoka India, huko Pakistan, Korea, wanakuja kusoma Kichina, afu wewe unajiangalia unasema mimi nitoka kugraduate tu, afu unakuta kuna classmate wako mwingine katoka form 6 tu. Yaani darasa moja mnakuwa mna watu kuanzia miaka 18 mpaka 40. Mnajifunza lugha moja tu.
Na so far wewe Kichina unakijua asilimia ngapi?
Maybe 65 au 75%
Hizo ni kubwa sana mzee.
kuongea tu.
Yeah.
Yes, lakini kusoma na kuandika huko na labda mimi huko hata 10% sipo.
Okay.
Yeah, huko ni ngumu kuliko hata kuongea.
Zile herufi zao zile.
Zinaitwa Hanzi.
Hamzo.
Hanzi, yeah, Hanzi.
Zile zinahitaji muda sana zile kuzijua.
Sana, kwa sababu hata ABCD yao iko tofauti na Kiingereza. Yeah. Wanaitamka A B C D E F G H. Hadi niangalie.
That's crazy.
It's crazy. It's hard. Lakini ukiweza, you feel proud kwamba unaongea lugha ambayo 1 point something billion people speak and you can understand.
Na ambao hawana muda wa kujifunza lugha zingine. Ni wagumu sana, yeah.
Yes, wagumu sana.
Wako proud na lugha yao.
Wako proud. Kwa hiyo ukiweza kuelewa lugha yao na unajua Kiingereza na unajua Kiswahili sana, labda ukajifunze tu kingine Spanish basi.
Yeah. Una advantage kubwa. Okay.
Yeah.
Then you're done. So mfollow Inno Stuart. Mwishoni kuna underscore, eh?
Ni Inno Stuart bila underscore. I double N O.
Bila underscore, easy like that.
Yeah.
Mfollow, peji yake inavutia sana, ina vitu vingi vya kukufurahisha, au sio?
Ndio.
Nature, mji, kuna mapicha ya mji hatari sana.
Ndio.
So mtembelee Inno uweze kujua zaidi kazi yake. Lakini Inno, mimi nafurahi mzee kwa kukaa na mimi leo hapa, au vipi?
Asante kaka.
Yeah man. Na
Also kwenye YouTube na, yeah, lakini nachopost kwenye Instagram sana sana video content naiweka kwenye YouTube kwa jina la, ukisearch Stuarts Media.
upo YouTube pia? Yeah. Oh, hilo ni jina la kampuni.
Yeah, ukisearch Stuarts Media kwenye YouTube unaweza ukaona video zangu kwa higher quality in 4K.
StoreX Media.
Yeah.
Yeah, 4K.
Ndio.
Sawa sawa. So fanya hivyo. Of course nitakuwekea hizo zote kwenye description hapa ya hii video. Link ya kwenda kwenye page yake ya Instagram, lakini pia kwenda kwenye channel yake ya YouTube. Asante sana Inno.
Asante kaka.
Okay, nikushukuru pia ambao umekuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umejifunza mengi, hasa hasa wewe ambaye ni mpenzi wa picha na ambaye ungependa kuingia kwenye fani hii. Naamini kwamba utajifunza mengi zaidi. Kwa hadi siku nyingine tena, SK Terewa with Skywalker, kwa heri.